Most welcome. This is the right place to be. This is not my normal time ya kufanya show, but nimekuja hapa because I want us to help our sister. Her name is Esther Kai. I had posted earlier nikasema I'm going to share the video. I can't just post the video here on Facebook or on TikTok because we have rules. So nimeona watu wakakuja inbox wengi wanasema send the video, send the video, send the video. Have decided to just post it in YouTube. Ikitolewa itatolewa tu, but I want people to see, wenye wanataka kuiona waone, tuone vile tutasaidia huyo msichana. Sometimes I feel so sad when kitu inanikujia at midnight and I can't help. I have tried my best. Nilikuwa nimepata hiyo namba ya Kenya, nikapigia agent wake wa Kenya wa Cox and Kings, huyo madam anaitwa Lydia, hiyo ndio namba niliforwardiwa. Huyo msichana hata askari walijaribu kutafutwa, but saa hii simu yake inakuwa blue tick. Ukipiga hakuna mtu anachukua, hakuna mtu anachukua text, hakuna mtu anasoma text arudishe back. So hatujui kama vile alimeza hizo dawa. Amekunywa dawa mingi sana by the way. Nimeweka hiyo link. Wenye wanakuja kwa inbox yangu, I'm not going to send to you. We uende uone, nimeweka link hapo hivyo, it's just 1 minute clip. Uone vile wasichana wetu wanateseka, mtu mpaka anaamua kuchukua uhai. Aki mimi naomba tu huyo msichana asiwe amekufa. Because ile time nilipata information, nilitumia hiyo information saa 6, lakini mi niliamka saa 10. Niliamka 4 o'clock kuangalia tu message tu, ninasikia tu message zinaingia messenger messenger. So naona huyo msichana anachukua hizo dawa ni mingi, amechukua dawa mingi sana. Anasema yeye, familia yangu mi nawapenda, lakini penye imefikia sitavumilia zaidi. Mi sitaki huyo msichana kufe. So mimi nimepigia huyo agent simu saa 11. Unaona niliona saa 10, lakini nikasema hebu ningoja ngoje kukuche kidogo ndio nitafute huyu agent wake. Nikampigia simu, anaitwa Lydia. Nikamwambia pole sana kwa kupigia simu, lakini kuna kesi ingine naona hapa ni emergency. Kuna msichana wako ulituma Saudi Arabia anataka kujiua, lakini amekunywa dawa mingi sana. Tunaweza msaidia aje? So mi vile alichukua simu yangu, nilijua tu madam ni cooperative. Ni cooperative, ni mtu tunaweza saidiana. Kama anaweza nipea namba ya boss, juu mi sikutumiwa namba ya boss, mi nimetumiwa namba ya agent wake wa Kenya. So nikaona huu madam juu amerespond ni mtu mzuri, tunaweza ongea na yeye tusaidie huyu msichana, anipe namba ya boss na yeye pia ajaribu kupigia huyo boss, tujaribu hata kupiga juu ofisi za Saudi hiyo usiku zimefungwa, lakini tunaweza jaribu our best. So vile amenieleza, nikamwambia wacha nikutumie hiyo video WhatsApp uone kama tunaweza saidia huyu msichana. Sasa mimi kwenda kutafuta namba yake WhatsApp sikupata. Sasa tena nikaanza kumpigia nimwambie sioni namba yako WhatsApp, kwani kunaendaje? Nimepiga karibu 10 times. Ukisikia tu, yani unaona kila mtu anatakanga kulala. Najua hiyo usingizi asubuhi ndio inakuanga tamu, lakini kila mtu anatakanga kulala. Lakini nikasema mimi huyu sio msichana wangu, sio mimi nilimpeleka Saudi Arabia. But huyu boss wake mwenye agent wake mwenye alichukua pesa yake amekula ameshiba, ndio at least pia tunaweza cooperate na yeye juu mimi ni message nimepewa na nikaona, unajua mimi nikitumiwanga videos zenye ziko zinaumiza, siwezi kuwa na amani, huwa inaniumiza sana kwa roho yangu, siwezi nyamaza. What if ningeongea na huyu agent, huyu msichana asaidike haraka, yani hiyo kitu inaweza niumiza sana, mimi naweza jiwekea makosa mara mingi sana. So nikaambia huyu agent, mpaka ikabidi nikamwandikia message, now that you are not picking my calls anymore. Imagine after kumwelezea shida yenye ni nini imefanyika, at least pia hata yeye ange take step aniambie hiyo information iko wapi, how comes tuone kama hiyo WhatsApp yake ifanye, aniambie kama nitamwekea imo ama nitamwekea Facebook kama wapi. Alikataa kuchukua simu yangu, nilipiga mara 10. Nilisikia kama nimeumizwa sana, nikasema a wacha nikuja hapa hivi I share the information tuone kama tunaweza msaidia. Now that nimepata hii namba ya ofisi ya Saudi Arabia na namba ya huyu agent wa Kenya ya Cox and Kings anaitwa Madam Lydia, tafadhali tuokoe maisha ya huyu msichana. Huyu msichana ukiona vile anajieleza hapo amefika mwisho. Na mimi nataka kuambia wale wasichana mnafanya kazi Saudi Arabia, kama uko na shida, kujiua si solution by the way. Hiyo sio suluhisho. There is a way you can solve your problem. Sio usijiue kabla hujajaribu kutafuta msaada.
Yaani huyu msichana ukimuona, mi nasikia sijui anatoka Turkana, sijui anatoka Nandi ama Turkana, juu mwenye amenipea information ananiambia yeye amjui vizuri, walikuwa na yeye training. So anasema kwao ni anaitwa Esther Kai. Ukimuona unaweza mjua, if you know her, ambia watu wake that is her situation right now, because ameambia yeye amefika mwisho hawezi. Alafu mtu unachukua tablets mingi una overdose. Najua maisha inaweza kalia watu ngumu. By the way, maisha inakalia watu ngumu mpaka mtu unaona yenyewe the only thing ni kuchukua maisha yako. Imagine kama uliamua kutoka kwenyu ukaenda Saudi Arabia, na unajua Saudi Arabia kuna kuanga na mateso, lakini ni mtu anavumilia. Uwe sio mtu mwenye una lose, una give up haraka. Usiende Saudi Arabia kama wewe ni mtu una give up haraka, kwa sababu kuna zile mateso zenye mtu anapitia. Unanyang'anywa, wanakupeleka hospitali, unapewa dawa na wanakuibia ama wanatupa hizo dawa. Yaani kuna mateso yenye watu wanapitia. Mi sasa sijui huyu msichana alikuwa anapitia shida gani by the way, vile anajieleza na ukimwona tu hapo hivyo utaona ni kama huyu msichana amefika mwisho. Yaani anasema "Ninajua mtawatch hii video nikishakufa, lakini mi sitaki kusema amekufa juu sasa hatujampata." Let me try to pin the number of this agent anaitwa Lydia wa Cox and Kings. Hiyo ndio agency yao ya Kenya, na hii ofisi ya Saudi Arabia nimepewa namba, lakini after nimeposti kuna mtu ameni reach out akaniambia namba ya ofisi yake ndio hii. So let's try. Na ako ka video ni kadogo, 1 minute. If you can just take it from there, you share with anybody, you share even the link, waone huyo msichana hiyo situation yenye yako, kama ako kwa nyumba ya huyo boss, kama amejifungia kwa nyumba, maybe wanaweza wajue tu situation yake ni mbaya, maybe hatuwezi jua vile yako sahi, but nimekuja hapa tu because this is emergency. Let me try to share the number of the office ya Saudi Arabia, na huyu madamu wake anaitwa Lydia wa Cox and Kings Agency. Tafadhali, ukisikia msichana wako ako na shida, act. Act. Mimi unijui na mimi sikujui, lakini I just wanted us to help one another. Lakini nikikupigia simu kusema we usingizi yako ni tamu kushinda yangu, pia hata mimi niko na usingizi, ni vile tu ninaona tu because wewe ndio unaweza kuwa wa karibu sana kusaidia huyu msichana. Let me write the number of the office in Kenya. Huyu msichana anaitwa Esther Kai. Kuna mtu naona anataka kuongea hapa, nitampea nafasi, lakini wacha kwanza niandike ile information yenye inahitajika kwanza. Akai Kenyan agency inaitwa Guy, hebu tujaribu tuambie huyu Lydia a act kabisa, huyu msichana aweze kusaidiwa, kama hajakufa apelekwe hospitali. Huyo ame overdose. Oh my God. Inaitwa Cox and Kings. Na huyu agency wake anaitwa Lydia na namba yake ni 0727 043 293. Yaani ninataka tu tusaidie huyu msichana. Mimi sijui ako na shida gani. Watu wanapitia shida but they don't speak up. You have to speak your problem kabisa, ndio mtu aweze kusaidia. Kujiua si suluhisho haki. Haina haja ujiue. Ukijiua ina foreign land, hata kuleta mwili inakuanga shida. Watu wasiende kujiua kwa country ya wenyewe. Kama maisha imekukalia ngumu, speak up, speak up. Watu wajifundishe kuongea. Kuna watu wenye wame speak up na wamesaidika. Watu waache kunyamaza. Watu waache kunyamaza. If you feel like there is nobody who can listen to you, just come to the Lucky Mum family. Sisi tutakusikiza. Haina haja ya kutoa maisha yako. Kwa nini unatoa uhai? Guy. Oh my God. Mamboys anasema kuchukua sumu kwa Mwarabu ukunywe ama ujinyonga haiwashtui. Ni vema tu mtu ajaribu kutafuta usaidizi. Mungu tumana malaika wake. Exactly. By the way, ukijua kwa Mwarabu hiyo haiwashtui. Hivyo ndio wanaona wanaongezewa baraka. By the way, let me try to see huyu mtu anataka kuongea, maybe ukisikia na kuongeza na unasikia hakuna sauti, maybe ni mtu ameona Esther amesaidika, siwezi jua. Cynthia Muyoka. Oh my.